Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema lillahi mulku samawati wal ardi, ni wa Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu saba na ardhi. Yakhluqu ma yashau, anaumba anachokitaka. Yahabu liman yashau inatha, anampa anayemtaka inathan, watoto wa kike tu. Hapa katika aya hii Mwenyezi Mungu anaeleza ufundi wake na kadari zake. Sawa, isitokee mtu akasema kwa nini mimi sikupewa mtoto wa kiume, kwa nini sikupewa mtoto wa kike? Msikilize Mwenyezi Mungu hapo. Yahabu liman yashau inatha, anampa bure, hiba hiyo yahabu. Anampa anayemtaka inatha, watoto wa kike tu. Wayahabu liman yashau dhukur, na anampa anayemtaka watoto wa kiume tu. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au akawachanganyia wao akawachanganyia wao baadhi ya watu ambao Mwenyezi Mungu amewapendelea, akawachanganyia dhukuranan wa inatha, watoto wa kiume na wa kike. Wayajalu man yashau aqima, na anamjalia anayemtaka aqiman, kuwa ni tasa. Sawa, asizae kabisa. Sasa wewe kama walalamika kwani umepewa watoto wa kike tu, je, huyu? Sawa. Innahu alimun qadir, hakika ya Mwenyezi Mungu alimun ni mjuzi mno, qadir ni muweza mno. Sawa eh? Kwenye aya hii Mwenyezi Mungu ametufundisha imani, lakini vile anatufahamisha kadari yake. Sawa eh? Kwamba inaweza ikatokea kuwa mtu watoto wake anaowazaa ni wa kike tu, na yeye mwenyewe mahaba yake ni kupata watoto wa kiume pengine, ili waje aje kuwafanyia analolitaka, kwa sababu kila mmoja na makusudio yake. Huyo anasema nataka mwanangu wa kiume nimfundishe mpira, aje awe ni star natajwa. Huyu ataka nije nimfundishe mambo yangu ya kazi, nataka awe mwalimu wa sekondari, nataka awe ustadhi, nataka awe shekhe zaidi kuliko mimi. Lakini matokeo yake wapata wanawake, watu wa kike, utafanya nini? Sasa hili ndio Mwenyezi Mungu akalisemea, ujue kwamba hiyo ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usilalamike, ujue kwamba Allah amepanga hivyo, na kama Mungu amekupangia hilo, inaweza katokea umeoa mke, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, akasema basi huyu mimi simpendi, ila nikaoa mtu mwingine. Na hiyo si sababu ya kumwacha mke. Tahadhari kumwacha mke kwenye jambo ambalo yeye hana uwezo nalo. Sawa. Kwa nini wewe uzae watoto wa kike tu? Kwa nini wewe uzae watoto wa kiume? Hapana, hilo ni jambo liko kwenye mipangilio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Kwa hiyo likitokezea hilo ujue kwamba Allah ameshahukumu. Kwanza ametanguliza kusema lillahi mulku samawati wal ardi, ni wa kwake Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu saba na ardhi saba. Yakhluqu ma yashau. Hapa Mwenyezi Mungu kwanza ameshaweka, amekuweka standby kupokea kinachokuja. Yakhluqu ma yashau, anaumba anachokitaka. Sawa, haulizwi wala yunsabu ila aljauri. Mwenyezi Mungu hanasibishiwi dhulma kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu afanye hivi. Hapana. Sawa eh? Yahabu liman yashau inatha, anampa anayemtaka watoto wa kiume, watoto wa kike tu. Wayahabu liman yashau dhukur, na anampa anayemtaka watoto wa kiume tu. Au yuzawijuhum dhukurana, au huwachanganyia wao watoto wa kiume wa inatha na wa kike. Wajalu man yashau aqima, na anamjalia anayemtaka aqiman, Kuwa ni tasa, hazai kabisa, vipimo vyote vinakataa, na pengine viungo vyote vimetimia, hakuna kiungo ambacho hakimo katika mwili wake. Vile via vya uzazi vyote, via vya uzazi, yani viungo vya uzazi vyote vimetimia, lakini Allah hakumjalia kupata mtoto. Innahu alimun qadir. Hakika Mwenyezi Mungu alimun ni mjuzi mno, qadir ni muweza mno. Kwa nini alimun? Hii ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anajua zaidi na mambo ya sasa na atakayokuja baadaye na ambayo ilikuwa kabla. Pengine kajua kwa nini amnyime. Angepata ingekuwaje? Basi hivyo ndio alimun qadir, ni muweza mno, anaweza kila kitu Mwenyezi Mungu, hakuna kitu ambacho kinamshinda. Ndio anasema sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu haiwezi ni moja tu. Sifa gani? Asema hawezi kutengeneza Mungu mwenzake. Mungu hawezi kutengeneza Mungu, akitengeneza Mungu itakuwa tayari. Na kule kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.